Sababu kuna watu hawataki hizo reform, hasa wale wamekuwa wakifaidika sana, wamekusumbua kwa hiyo sekta ya agriculture wakati unafanya reform. Tunataka kusimama na wewe kama county kuhakikisha reforms zote zimetekelezwa ili faida irudi kwa mkulima, sio kwa middleman. Waziri sasa.
Asante sana Bwana Waziri. Wakati tunatarajia kwamba uzungumze kuhusiana na uzinduzi, kuna baadhi ya wakulima ambao walisikia tetesi kwamba hii leo utazindua. Wengine wakahisi kwamba huenda umechelewesha mipango mzima, lakini je, kwa tathmini ya
Kuchelewesha namna gani?
wanaona kwamba tayari washavuna, kwamba hii ni jambo ambalo lingekuja kwenye msimu.
Hii ni mpango ambao utadumu na vizuri tu pia tujue hatukuanza kilimo jana. Kwa hivyo kama haikufanyika jana, vizuri tufurahie imefanyika saa hii, tumewezesha kuifanya sasa, na si mpango wa siku moja, mpango ambao utaendelea kunufaisha wakulima kwenda mbele. Ni mpango wa kusaidia wakulima waweze kuweka chakula yao kwa maghala ambayo ni safi na ambayo yanafikia standard ile inahitajika ya kidunia. Pia itawezesha wakulima kutumia hiyo risiti ambao wanapata kutoka kwa maghala haya kuomba kama ni mkopo wanahitaji ama kama ni input wanataka fertilizer, badala ya kwenda kuuza hiyo chakula yao kwa haraka na kwa bei duni, una store hapo, unatumia hiyo risiti kama collateral ya kuomba mkopo kutoka kwa mabenki. Nimeona benki na mabenki wengi wako hapa sababu wanataka kufaidika pia kwa hiyo new system ambayo itawasaidia pia kupeana maloan. Kwa hivyo itasaidia mambo ya standards, itasaidia kuconnect wakulima kwa soko, itasaidia wakulima kupata collateral ya kuomba pesa ya kiharaka wakati wanahitaji, kabla ya kuuza chakula yao, ndio waweze kuuza chakula yao wakati bei iko vizuri kwao. Na hii mpango si maghala ya serikali peke yake, ni maghala yote, ile maghala yote ya private sector, ya watu binafsi ambayo itafikia hii standard itaweza kuwa inspected na Agriculture and Food Authority na kupewa hiyo certification na kuweza kutumika kwa hii system mpya.
Naam, kando na kaunti hii ya TransNzoia, kuna kaunti nyingine ambayo umezindua, halafu tumemsikia gavana akisema kwamba
Hii uzinduzi ni wa kitaifa, ni vile tu tumeifanyia hapa Trans Nzoia. Maghala yako kila mahali, kama NCPB zao zile zimekuwa certified ni 60 warehouses, 60 warehouses across the country. So this is a national launch. It just happened that we decided to launch it here because this is one of the green baskets of the country. But it is a national launch. It is not restricted to Trans Nzoia County. And we are calling upon the private sector now to come on board so that you can now also inspect and license their warehouse to participate in the system. Saa hii pia tunakamilisha kurekebisha stores za hiyo KPCU kule Sagana, zingine kule Nairobi, kuna zingine kule Meru ambazo pia zitafikia hii standard ya NCPB. Tutaingia pia kwa chai zile za KTDA warehouse zao pia ziingie kwa hii receipt. Kwa hivyo hii is not a government restricted system. It's every participant ambaye anataka warehouse yake iwe inspected, apewe receipt ya kuonyesha warehouse yake imefikia standard, ndio wale wanataka kununua consumers waweze kujua hiyo chakula imekuwa stored hapa iko safe.
Naam, gavana, najua Wakenya wanakutazama hivi sasa kupitia KTN News kwenye Kioo Mashinani, wakiwemo wakulima. Bei ya gharama ya mbolea kidogo imewapiga chenga. Tumeona wengi wamesema mwaka huu huenda watakomboa mashamba yao manake hawatamudu. Je, kuna mpango gani wa kuwasaidia wakulima?
Ni kweli tuko na shida ya bei ya gharama ya fertilizer na imesababishwa na bei ya dunia, kwa sababu sisi hapa tunategemea mbolea kutoka nchi za ng'ambo, na kwa sababu ya changamoto za mambo ya COVID na rising prices kule nje, bei ya mbolea imeenda juu. Tunashughulikia kwa njia mbili. Njia Voucher system ambayo tunapea wakulima, tuna subsidize input kwa wakulima wale wameregister kwa hii voucher program, especially wale vulnerable. Najua haifikii kila mtu. Lengo letu kama serikali ni kuhakikisha tume upscale hiyo ndio ifikie kwa wakulima wote, lakini saa hii inaendelea. Hata pale uliona pima pale kwa KSAP program inaendelea, inasaidia wakulima. Serikali inanunua, inalipa 70%, wakulima wanalipa 30%. Ni vile kwa sababu ya challenges ya fedha hatujaiweza kui upscale kufikia wakulima wote. Ndio tunataka tuanze kufanya hiyo hivi karibuni. Serikali inafikiria vile tunaweza kufanya hiyo tuweze kufikia kila wakulima.
Na mwisho nimesikia bwana gavana akisema kwamba watakuunga mkono,
Lakini ni vizuri pia wakulima wafurahia kwamba bei ya mahindi iko juu, isiwe tu ni kucomplain kwa yale changamoto zile siku. Pia ni vizuri kusema vile tumemanage sector, tumehakikisha mkulima amepata bei ya juu zaidi, na tunataka hii bei iendelee namna hiyo, hata kama consumer wanasema unga itaenda juu.
ila huku TransNzoia bei
Nasikia wakisema hivyo, lakini tunafikiria mkulima pia anufaike, si ndio?
pia mimi
Isiwe tu mkulima yeye ndiye atakuwa akipata shida kila wakati.
ndio
Sasa mkulima pia anufaike.
bei ipo juu, lakini
Kwa hivyo ile sasa changamoto na kueleza tutadeal naye ni hiyo ya cost ya input, na already tumepeleka kwa cabinet, inafikiriwa ni njia gani tutaweza kusaidia cost ya input iende chini.
na kidogo tu bwana waziri, kweli bei ya mahindi imeanza kupanda, lakini wengi huku TransNzoia washauza mahindi yao.
Si ati imeanza, imepanda, na tuliwaambia wasiuze, na ndio sababu tumeleta hii warehouse receipting system, ndio wao wana store.
Huku TransNzoia wakulima washauza.
Najua wanauza kwa sababu ya mahitaji ya haraka, ndio tumeleta hii system iwasaidie. Hakuna haja ya kuuza, store hapa, pewa hiyo receipt, tumia hiyo receipt kuomba mkopo, bei iende juu, uuze, ulipe ile mkopo.
Mwisho tumesikia bwana gavana akisema kwamba pamekuwepo na changamoto, kuna wale middlemen ambao wamekuwa wakileta tatizo, amesema kwamba watakuunga mkono. Tunapanga kukabiliana vipi na hayo masuala?
Tunajua hata ile kelele utasikia, unasikia kwa sekta ya mahindi yao brokers, because ndio walikuwa wananufaika hapo katikati. Hao ndio walikuwa wanaenda wananunulia mkulima kwa bei ya chini, wanaleta kwa store, analipwa ile pesa ya juu, alafu wanasema mahindi tumelipwa, lakini mkulima hakuwa akifikiwa. Is a middleman. Kwa hii system mpya ni middleman ndio tunataka kumaliza cartel hiyo ya mahindi hiyo. Mlisikia mzee mwingine akisema vizuri sana kutoka huku, mlimuona kwa TV akieleza hizo cartel zile zilikuwa zinakula mastore na zinakula mahindi. Hizo cartel ndizo tunataka kumalizana nazo.
Asante sana, wacha nizungumze na mbunge.